Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumekutana na mdau wa klabu ya Young Africans na shabiki wa klabu ya Young Africans. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na timu yake, ana maoni gani pale ambapo timu yake anapoisikia inafungiwa usajili kwa sababu labda wachezaji hawajalipwa na kadhalika. Kaka, habari yako?
Habari nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Zuberi.
Unaitwa Zuberi.
Nao.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi ndio.
Timu yako ya Young Africans inaonekana mara kadhaa inafungiwa na shirikisho la mpira wa miguu FIFA, mara nyingi inafungiwa. Tatizo liko wapi? Yanga haina pesa, shida inakuwa ni nini?
Shida mwana sio kwamba Yanga haina pesa. Ila shida vilabu vyetu hivi vya Afrika hasa Tanzania. Hii tabia sio kwamba imeanza leo. Ukiangalia hizi tabia zipo mara kwa mara, yani kufungiwa fungiwa kwa timu kwa kutosajiliwa, kutowalipa wachezaji pesa zao ambazo wamevuja jasho lao. Hiyo ni changamoto wenyewe vilabu. Sasa si kwamba hawana pesa, ila wao wenyewe wanafanya kama wanajenga dharau fulani kwamba kwa sababu mtu kashaondoka hana thamani tena kwao.
Tumeona watani zako Simba Sports Club wao hawaandikiwi barua ya kufungiwa fungiwa, lakini Young Africans tunaona mara Kambole, Sumara nani wanafungiwa fungiwa. Shida iko wapi? Umesema shida sio pesa, sasa shida ni nini?
Shida vingine ni vipolo ambavyo vilikuwepo toka mwanzo, afu na wengine wakalimbikiza vipolo vingine. Inaonekana uongozi kupitia kwa watu walipaji ndio kunakuwa na changamoto kidogo, aidha kwa mwenyekiti mwenyewe, rais, labda kwinginepo naye anakuwa labda vitu vingine anavipuuzia. Kwa hiyo baada ya kuja kutokea mambo kama haya kufungiwa, ndio mtu anaamka.
Kwa mfano wewe ungekuwa mwenyekiti wa klabu Young Africans ama rais wa klabu Young Africans, ungefanya maamuzi gani kuepukana na swala hili la fungia fungia?
Mimi ningekuwa rais nisingekubali kutomlipa mtu haki yake, kwa sababu ile ni haki yake. Mtu ameingia mkataba kwa makubaliano, amefanya kazi kwako, kwa hiyo unatakiwa umlipe haki yake kwa wakati ambao unastahili, ili hata kama anakuja mchezaji mwingine na yeye anajua kama anaenda kucheza Yanga, hata kama nikiwa nimeacha kucheza Yanga nadai haki yangu, nitapewa haki yangu zote bila matatizo yote. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa viongozi ni kubadilika, kubadilika kwa sababu watu ni wafanyakazi, mchezaji ni mfanyakazi, ile ni kazi yake. Sio kwamba anacheza kuwafurahisha watu tu pale. Yule anacheza ni kazi, anategemewa na familia yake, atunze familia yake kwa kupitia miguu yake ile ile. Kwa hiyo nawashauri viongozi wawe na maamuzi mazuri ya kuwalipa watu haki zao endapo wanacheza na hata wakiacha kucheza katika vilabu vyao.
Tumeona upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, msimu huu unaona msimu wao hujakaa vizuri sana. Unafikiri Simba wanafeli wapi?
Mimi Simba kwa mtazamo wangu, Simba wanafeli kwenye uongozi.
Shida ni uongozi.
Uongozi ni shida pale.
Wewe unaungana na GB 64 yule shabiki wa Simba kusema Simba na shida kwenye uongozi.
Naungana. Ndiyo, naungana naye.
Wanafeli wapi sasa kwenye uongozi? Yaani inakuwaje mpaka wanafeli?
Uongozi wa Simba bwana unafeli kwenye usajili wao. Usajili wanafanya ujanja ujanja sana.
Ujanja ujanja kwenye usajili.
Yaani ujue kuna ile kwamba asema jamani, tunahitaji tupate wachezaji labda wa kigeni ambao wana quality nzuri. Nadhani mimi mshabiki au mtu mwingine hatojua mchezaji mwenye quality. Lakini baada ya pale uongozi unaenda kusajili wachezaji ambao hawana quality. Alafu wanakuja wanatangazia watu kwamba wachezaji waliokuja ni wazuri kushinda mchezaji fulani. Unachukulia mfano kama kuna mchezaji mmoja sijui alikuwa ni Ngoma sijui nani huyu, wakati anasajiliwa Ahmed Ally asema sijui umeme utakatika. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi changamoto zinakuja kuasili mashabiki na wapenzi ambao ndio wanaumia. Wakati anasajiliwa kweli mtafurahi kwamba bwana tumepata mchezaji mzuri. Njoo kwenye utendaji sasa. Hiyo changamoto ndio inaanzia. Kwa hiyo ufeli kasoro inatokea kuanzia kwa viongozi.
Wakati mwingine wanatangazia kwamba tunaenda kushusha mchezaji ambaye Afrika nzima itasimama.
Kauli hizo ndio tumezisikia sana hizo. Njoo kwenye kufanya kazi sasa. Njoo kwenye uchezaji. Shehe, itakuwa ni mtihani huo.
Kwa hiyo Simba Sports Club wanafeli kwenye swala zima la uongozi na usajili.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe ungekuwa Una pendekezo mchezaji gani pale Simba unafikiri apigwe panga haraka haraka afukuzwe ili nafasi hiyo ichukuliwe na mchezaji mwingine? Yaani wachezaji ambao wanasema hawa Simba pale ni mzigo, kwa maana ya njema.
Ndio.
Jua shabiki mwingine wa Young Africans hawezi kutoa mapendekezo mazuri kwa timu nyingine. Yeye anatamani kuiona timu nyingine inazidi kudorora, lakini wewe umekuwa na moyo mzuri wa kutaka kuisaidia Simba. Unafikiri nani mchezaji mwingine pale pia Simba sema huyu na huyu na huyu aondoke ndani ya klabu ya Simba ili Simba waweze kusajili wachezaji wengine?
Pale bwana kuna wachezaji hata kina Saido. Saido au sijui Fredi na huyo nani Jobe, sijui Jobe. Hao wote ni mizigo. Hata huyo Onana mimi sijaona kiwango cha kutisha.
Onana alifunga Wydad Casablanca bao 2 kwa Mkapa.
Sijakiona ule bwana, ndio za kubahatisha bahatisha. Kwa sababu Onana, angalia Onana.
Alibahatisha.
Onana Simba aliletwa kweli wakamsifu sana. Lakini Onana kweli alikuwa mfungaji bora Rwanda. Lakini je, hiyo ligi ina kiwango gani ya Rwanda? Hiyo ligi ya Rwanda ina kiwango gani? Hata huwa ni mchezaji bora kule kwao kweli, mfungaji bora. Lakini angalia kwenye ligi aliyotoka. Ligi sasa hivi Rwanda wako chini sana kwa kwetu sisi wa Tanzania. Kwa maana hata mchezaji anataka ni mfungaji bora kule akaja huku kwetu, baada ya kuonyesha ni changamoto. Onana anaenda na mpira anarudisha nyuma, na kwa kufunga anarudisha nyuma. Sasa kuna wachezaji kwa kweli jamani.
Kwa hiyo Simba wakate au wafukuze wachezaji wabovu ambao ni mizigo.
Wachezaji wote wabovu hawatoe mizigo, hata wazawa kuna wengine wamekaa sana, wakina Shabala wenyewe nao wameshakaa sana pale.
Tumesikia kuna story moja inahusu Clatous Chota Chama. Tumesikia kwamba Young Africans wanataka kumsajili Chama. Hizo habari ni za kweli ama watu tu wanazusha zusha kama miaka yote tunavyosikia kwamba Chama nenda Yanga, Chama nenda Yanga, mwisho siku stories zinaishia kwamba Chama na baki Msimbazi. Safari unavyoona Chama anatajwa tajwa sana kwenda klabu ya Young Africans. Hilo swali unalichukuliaje au unalionaje kama shabiki wa Young Africans?
Ile swala halina ukweli.
Halina ukweli.
Halina ukweli kabisa.
Vipi nako kuhusu Kibu Dennis Prosper? Haji Manara naye amekoleza, amesema huyu anakosa vitu vichache tu, labda Haji Manara anajaribu kutoa siri za kambi ambazo Young Africans wanazisuka kuelekea msimu ujao.
Yule Haji Manara yule anawachokonoa chokonoa jamaa upande wa pili na kumpa yule kijana awe na nguvu ya kupata mshiko mzuri kule. Lakini sio kwamba yule dogo.
Kwa hiyo ile ni mbinu tu, ile ni mbinu tu.
Ile ni mbinu, sio kwamba dogo anakuja Yanga, hapana.
Ile ni mbinu tu kumuongezea Simba, umuongezea mkataba mnono.
Yaani mara nyingi sana wanatumia njia hizi kipindi cha usajili. Nadhani hata wachezaji wenyewe watakuwa wanawatumia watu wale ambao ni maarufu ili watengenezee channel za kupata pesa kipindi hiki cha usajili.
Kwa hiyo ni janja janja tu.
Hizo janja janja.
Hamna lolote.
Hamna lolote. Hamna.
Kuna issue moja ya mchezaji ambaye anatajwa kwamba amesajiliwa kunako klabu ya Young Africans, lakini usajili wake wanasema haukukidhi vigezo vya FIFA, na baadhi ya watu wanapenda Young Africans ichukuliwe hatua ikatwe pointi ambazo mchezaji huyo amechezwa, na mchezaji huyo hajulikani ni nani. Labda wewe unamfahamu mchezaji huyo ambaye anatajwa kunako klabu ya Young Africans kwamba amechezeshwa kinyume na utaratibu na sheria za FIFA?
Mimi mwenyewe sijamjua mpaka sasa hivi.
Hujamfahamu?
Sijamfahamu, na hata jana ndoka kwenye tulikuwa na kijana mmoja hivi. Akaja akamtaja mchezaji mmoja hivi.
Nani huyo?
Akamtaja Pacome, akasema na ndio maana hachezi. Nikamwambiaje? Huyo mchezaji leo utamuona atacheza siku ya jana. Leo atacheza ili mtoe manunguniko kwamba yule mchezaji ndio mwenye nini? Ndio mwenye shida. Akaambia haiwezekani aweze kucheza. Hivi leo nilimfuata nikamwambia mdogo wangu uliona, nilimwambia mchezaji atacheza.
Kwa mfano ikitokea Pacome ni kweli anahusika na swala zima la usajili wa ubabaishaji na FIFA endapo akathibitisha kwamba Pacome amesajiliwa ndivyo sivyo, na Young Africans inastahili kukatwa pointi ambazo Pacome amecheza pamoja na ile mechi, kwa mfano ile mechi ambayo Young Africans ilishinda bao 5-1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Pacome bila shaka siku ile aling'ara sana kwenye ile mchezo. Na kwa mfano ikitokea mechi zote ambazo Pacome amecheza kwa maana za ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa 2023/24, labda Young Africans ipate adhabu ya kukatwa pointi. Hilo jambo mtalipokeaje wananchi, na mkiona Young Africans inapokwa pointi na hatimaye pengine kuweza kupewa adhabu nyingine na kukosa ubingwa? Hilo jambo nyinyi wanachama na mashabiki wa Young Africans mnalichukuliaje likitokea?
Mimi kabla sija kujibu hilo, niongezee tu kwa kusema kwamba Yanga wasingeweza kumchezesha yule mchezaji kama hayupo sahihi. Kama kuna matatizo yako TFF.
Yako TFF.
Yaani kama kuna shida iko TFF, sio kwa klabu. Kwa sababu nina imani TFF ndio mama, ndio baba.
Na kwamba Yanga sio timu ambayo labda ni timu ndogo ambazo zimeanza labda kuingia kwenye mfumo wa ligi kuu. Ni watu ambao ni wazoefu wa muda mrefu. Kwa hizi changamoto wanazijua. Sasa kama kuna changamoto ambazo zimekosewa, hiyo kasoro imeanzia TFF. Sisi kama sisi mashabiki wapenzi tutapokea kwa shingo upande. Kama imetokea itatokea Yanga kunyang'anywa pointi, tutapokea kwa shingo upande. Wa kwanza kumlaumu ni TFF.
Sasa TFF anahusikaje? Kwa sababu usajili anafanya Young Africans na TFF yeye anaendesha bodi ya ligi na kusimamia sheria za mpira ndani ya soka la Tanzania. Na mara nyingi na mara kadhaa tumeona mashabiki wanalalamikia sana pale ambapo timu zinafanya tofauti na TFF wakati mwingine inaingilia juu ya swala hilo, na tumeona mara kadhaa wachezaji wanaojihusisha kwenye masuala ya kishirikina au timu inapata adhabu, mambo kama haya yanatokea. Sasa TFF inahusika vipi kwenye swala zima la usajili kunako klabu ya Young Africans na mchezaji anaruhusiwa na anacheza, inakuwaje hapo tena leo taasisi ya TFF kwamba ndio imehusika juu ya swala zima la mchezaji kucheza ambaye hajakidhi viwango vya usajili kulingana na wajibu au taratibu ambao sheria ambazo zinatolewa na FIFA?
Mara nyingi huwa tunaona TFF kama mchezaji wa klabu fulani hasa hao wa nje kama hajatimiza vigezo, mara nyingi TFF wanatuma taarifa, jamani, mchezaji fulani asije akachezesha, hajatimiza kitu fulani na kigezo fulani na kigezo fulani. Sasa ina maana ile ambayo wamekaa kimya kama kuna kasoro, ndio maana nikasema TFF ndio wakulaumiwa, kwa sababu wanaochunguza wachezaji wa nje na kushinda wachezaji wa ndani, kwa sababu wale ni wachezaji wa kulipa. Huwezi ukamlipia mchezaji pesa ikiwa kuna vigezo havijakamilika. Lazima utaambiwa umeshamaliza, kuna moja, mbili, tatu kimebaki. Kwa hiyo ndio maana bado naongea, lakini narudisha swala kwa nani? Kwa TFF.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza hapa na shabiki wa klabu Young Africans akitoa ya moyoni kuhusiana na swala zima la klabu yake mara kadhaa kufungiwa juu ya swala zima la usajili, na amegusia kunako watani zake kwa maana ya Simba Sports Club kukosa mwenendo mzuri wa matokeo kulingana na msimu wa 2023/24. Amezungumzia juu ya wachezaji mizigo akimtaja Saido Ntibazonkiza, Onana Osomba pamoja na wachezaji wengine ambao wa kigeni wasiofanya vizuri kunako klabu ya Simba. Amesema hao wachezaji wafukuzwe ili kuijenga Simba mpya, lakini vile vile amesema uongozi wa klabu ya Simba na wenyewe umelegalega, kitendo ambacho kinapelekea timu yao ya Simba kukosa matokeo. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media ili taarifa mbalimbali zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana.
Asante sana.